What's up everyone and welcome back to 90 Plus. Tumefika episode 4.
Tumefika, tunang'ang'ana, masiku zinaenda.
Hey, tumefika, tunasonga, tuna try na inaenda.
Again it's your boy Tricky Daddy Adebayo.
And it's your girl Chelsea. Tunaendelea, tunakazana. Thank you for your support.
Tunashukuru sana, tunaona so far mnatusupport and tunashukuru sana. Tuendelee na moyo huo huo. Hiyo Kiswahili iko sawa?
Mimi ndio nauliza kuhusu Kiswahili.
Niambie umeshindaje?
Mimi nimeshinda kwa umeshindaje?
Niko poa, niko poa. Naona timu yako Tusker mlijaribu, mlishinda 2-0.
Nilikwambia.
But nilikwambia game mtashinda, nilikwambia hata kama mtashinda 10-0 bora mtashinda.
Sasa uko na furaha juu game yenu ilipostponiwa.
Najua uko wapi? Hapana, watapostpone tu lakini lazima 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 tutawafikia. Lazima lazima tu tutapatana, wana hakuna others, lazima tutacheza.
Lazima mfungwe.
Eh? Hey. Hiyo timu nataka kuifanya vibaya. Naona polisi pia walishinda Bandari.
Na ulisema ati hiyo joto itawalemea.
Naona walijaribu ndio wanaenda na ndege.
Walienda mahali kwa desert hapa mahali kwa joto joto.
By the way, congrats, congrats. Naona wana travel mpaka na ndege. Hiyo ni job poa sana management yao inafanya. By the way, team saizi inafaa kuwa zinaendelea hivyo. Hiyo ni job poa sana wanado.
Wewe ndio ulikuwa unacheza polisi ndio hata wapande kwa league, si ndio? Ucheza na huko chini.
Kweli kweli. Na huko chini tumepambana sisi. Tuko na basi zingine mzee. Tunaenda mbali sana. Sasa naona by the way, sasa naona wana travel mpaka na ndege.
Nyinyi mliwatumia ile basi imeandikwa sijui nini training college ile ya Kigali, ni Kigali.
Ni management na poa. Hata ile ilikuwa imeandikwa tu police. Ukienda pale Vigilance utaipata imeandikwa tu police. Na si police kubwa ni yani letters ndogo ndogo kama uko rada ndogo zijua ni makarao. Lakini unajua ni hiyo blue alafu utaona hiyo blue yao ni kale ya makarao alafu hiyo police utajua ni mapolisi.
Nyi banda wako wanakuja kuwapigia kwa game.
Hapana, hapana, si yetu. Hii ndio nimeona sasa wamechangamka. Wamechangamka poa.
Ah, mimi sasa na enjoy game, na enjoy kwa energy ya mafans. Ni police juu hata kama game ina bo, hiyo band uta dance.
Umesema game ubo. Kwa hivyo kama sio mafan tungekuwa tunalala. Ni hiyo energy ya mafan.
Ah, kama
Kigame unaonaje? Quality ya game zikoaje? Kwa sababu umesema ni mafan. Kwa hivyo kama mafan hawako watoto watalala kwa ground.
unajua kila game.
Mafan wanasaidia sana watu kutolala.
Hapana, wanasaidia kila game, lakini inategemea na fan base yao.
Kweli.
Kama Shabana sasa yao Kisii wameinua timu yao, police band na bado wako na mafans die hard, inafanya game inakuwa interesting.
Na umeona.
Juu pia huku kwa stands kuna kwa gara mchezo mwingine, hata huku tukanana inapeleka game vizuri, unakuwa interested. Kwani sasa wana game ni kumbuka mafans walinifurahisha, nilionaga game ya Tusker Matano bado akikuwa coach, sijaona coach ametukanwa hivyo, hakujibu, lakini firimbi ilipigwa hivi, Kaila alitoka.
So Na hakurudisha. Mwaga mkali, yeye urudishia watu. Yeye urudishia watu. Au unajua yoga na tabia nyingine, akitukana anaangalia aongee.
Alikuwa anaangalia mpaka anauliza mwenye nimenanea, kwani ajibu?
Game isha, game kisha anakujia.
Game iliisha.
Alijibu lakini after game.
Sasa ile wanaenda kwa basi.
Aliambia huyu mtu, kwa unasema nini? Sema saa hii, sema, sema.
Alienda akasimama kando. Wewe mama yako alipeleka.
Ah, but Matano is a good coach. Matano is a good coach. Hata inafaa tumtafute tuambie TZ kuliendaje, si ndio?
Atuambie kumeenda aje, ni nini inaendelea?
Si ndio?
Hizi are the rumors true?
By the quality ya Tusker unaona itashinda hii league quality. Vile wanacheza.
They can do better.
Vile walicheza they can do better.
I've seen better from Tusker.
Si vile wanacheza sasa hii kai game ya seal.
Si vile wanacheza sasa. Kwa watu wenye wanalipwa end month, clock iko inasonga on time. Wanafaa kuwa hata wanafaa kuwa number 1, si ati tunategemea Gor ifungwe. Ati ndio tu.
Ndo wakuwe number 1, si ndio?
Wanafaa kuwa huko juu.
Na Police bado tupo kushinda Bandari kwa ni hard sana. Ni hard, ni game moja kwa game ngumu na hiyo pia inapatia morale. Unajua the more mnashinda, the more mko kwa title race, anything can happen. Hata sasa hivi unaona hii game ya Gor kuwa postponed, ina slow down. Kutocheza ni kama unaona time international break. So unaona kuna matimu hazichezagi. Wakitoka international breaks unaona kuna surprises mob sana.
Lazima warudi wajiregroup.
Alafu unajua tena hii ni derby, hii ni derby. So unaona inaweza kuwa tena ngumu kwa hii timu yangu. But I hope for the best.
Lakini sasa si game yenu next, lakini mbona before tuende game next, mbona wa postpone hiyo game? Ni juu ya hiyo mchezo ilifanyika Gusii, wanaangalia security. Juu sasa ile mbona wakubwa wa Gor walikataa hiyo game iende Ulinzi.
Ende Ulinzi Complex. Itatosha fans. Na huko unajua kile tatu mchezo ni wao wanapigwa, unajua kwa mafano wetu unajua. Huko mchezo ni wao, mnatoa battalion.
Hapana, unaona kama wameingilia.
We huko hata mimi nimekubaliana na manini kwa sababu wajaluo wetu ni vichwa ngumu, walio ni vichwa ngumu. Na huko wanataka kuleta fight.
Lakini basi hiyo ni vizuri, inamaanisha kila mtu atatoka huko safe.
Huko ni wao, battalion.
In one piece, hakuna mtu ataumia, hakuna mtu atakufa.
Hapana, hiyo ni zaribu. Inazaribu juu hata hawataelewa ile ni kambi ya jeshi. Wataleta tu vichwa ngumu. Wako na kiburi ingine. By the way, wacha isicheze complex, tungoje tu ama twende UG.
Kwa sababu hakuna kiwanja sasa itatuhost.
Nyayo.
UG ama Tanzania.
Si mmekuwa mnacheza Nyayo?
Nyayo track yao.
Except ya mwisho mlivunja mlango.
Na bado tutavunja, bado hatujavunja. Unaona hii track ya Nyayo imetolewa, ina renovatiwa.
Oh. Sasa
Kasarani pia I don't think iko ready.
afadhali mungoje zikuwe ready. Hiyo ni kumaanisha mkingoja mtacheza game Mashemeji Derby alafu mcheze Police.
Wacha tungoje. But hapana, but kitu naona tutafanya, tunataka tushinde hii league hata bila hiyo game ya FC. Yaani tunataka hii league iishe. Hiyo game ya FC inaweza kuwa tu hata tutaicheza. Unaona? Yaani tutakuwa tushashinda league, game hatutacheza.
Yenye imeenda.
Nimeenda.
Na si mkimaliza hii stadium yenu mnasema itakuwa sijui 60,000 seater.
Tuna hata we are planning for 70, we are planning for 70.
Hii Nairobi si watu watahama.
Kuna gym, yani itakuwa na kila kitu, club house itakuwa deadly. Hii Africa itakuwa one of the best.
Watu watahama hii Nairobi.
Mambo iko hivyo saa hii, mambo iko hivyo. Hamtama, hamna otherwise. Kwa nini kwa relegation naona City Stars
Ni Mara Sugar.
walishinda Mara Sugar,
Hiyo siku expect kusema ukweli. Niliona kama Mara Sugar watashinda.
City Stars, si ndio? Hata mimi niliona hivyo, lakini sasa City Stars tena wamekuwa wanapatia watu wasiwasi tena wamekuja tena wameshashinda.
Lakini Shabana KCB
Watajitoa City Stars.
watajitoa.
Kweli kwa relegation. Unajua wako last.
Unajua sahii kuna hope juu kumbuka ligi yetu haiishi Mei. Si bado tuko na games kadhaa, ligi yetu inaisha mwisho wa June. Wako na wiki kaa 6 ya ku make sure wakishinda back to back wako sawa.
O ligi ya Kenya ni Ikikaa sita. Na game ni 30, na timu zimecheza game 30. Kwa hivyo mbakisha game 4. Ni game ni 4, si ni 34 matches.
Hapana, si ni mchezo 34.
Anasema timu zimecheza 30, unafaa kucheza 34.
34.
City Stars wako 27 points, by the one survive.
Mza survive. City Stars wakishinda hizo game, the next 3 games zikifuatana, wanaenda number 15.
Hata unaona hata hii Murang'a Seal. Yaani sasa hii timu ita slip tu pepo kwa relegation ni noma. Timu yote inaweza enda chini.
So ni the same na huko juu.
Alafu tunajua advantage ni nini? Number 16 wanacheza the playoffs. Wanacheza the playoffs. Hawatakuwa relegated.
Lakini
Watacheza na timu inatoka NSL. And you said ilikuwa unfair.
tuseme wacheze, tuseme vile iko sahi Bidco iende cheze na APS Bomet. Unaona kama APS Bomet watakubali kushindwa na wanapanda.
Saa ingine si kukubali, pia kuna hii experience tu. Bidco itawafunga. By the way, hiyo format tunaona ni very unfair. Unaona team kama unashuka we shuka. Hii maneno sijui playoff sijui nini inakuwa hii nini mpya. Hii regime mpya imechukua ball inafaa iangalie sana hiyo format.
Juu hao huko chini wamework hard kupanda.
Haifavor watu. Wamewakati sana kupanda kumaliza namba 3.
Na si rahisi.
Nyinyi mmekuwa tu hapo namba 16 bado mnataka bado kuingia. Ni kama ile yenyewe ya Man U, ile Europa, ile kuingia kinyuma nyuma. Hizo vitu zinafaa ziishe.
Ati kuingia kinini?
Kuingia kinyuma nyuma hizo ni zinafanya ball na kwa boring.
Hapana.
Zinafanya ball na kwa boring sana.
Sasa ya kuingia kinyuma nyuma imeingia wapi na playoffs?
Nimesema tu na hii playoffs yetu ya Kenya pia ni unfair kwa timu zinacheza NSL. Timu si ndio?
Hiyo nayo ni ukweli. Ama ungeweka number 4, tunasema fourth last, hiyo ni English kweli?
Hiyo ni third last, ni English tu.
Fourth last ndo acheze basi playoffs.
Alafu timu zipande ngapi? Hapana, hapana, timu zipande tu hivyo tatu zishuke tatu.
3.
Period. Wache maneno mingi, wache wanaharamia watu. Haya, nini?
Shabana KCB, nilitaka KCB ishinde. Approve ya watu au si timu ya leg 1.
By the way wamekuwa walianza league poa tena sasa hivi na sijui nini mbaya na watu wangu. KCB mliambia nini Karen?
Watu wanaenda Karen kwa nita country club house hiyo.
Wasikubali kufungwa fungwa. Karen. Shabani iliwapiga home.
Aki.
Wanafaa wajikaze.
Juu sasa hivi KCB wako number 7 thanks to vile waliperform in the first leg.
Kwa hivyo ingekuwa kama first leg wange perform poa, wangekuwa relegation huko, si ndio?
Wangekuwa number 15 huko, wangekuwa huko chini.
Then wanafaa pia wao step up sasa hivi. Next season tuone vitu different, si ndio? Tuone Tusker hapo juu, tuone Bandari hapo juu, timu hizi timu za corporate zituoneshago kitu different, hata washinde league.
Ama
Unajua? Na I guess washinde league wataikuwa poa sana na management. Kwa sababu hizo unaona mkienda kama away kuna lazima kuna hizo kuna mabonuses, si ndio?
bonus.
Mmeenda Egypt kucheza away, si ndio utamia ball. Utamia ball ni vitu kama hizo. Tumeenda Egypt, niko na do nimerudi. Si unaona hizo pia zita avoid sana wachezaji kubet. Mtu anarudi home kama sawa. Hana wasiwasi.
Wife akimbi.
Hana wasiwasi na wife, ameacha wife, hana wasiwasi. Anajua akirudi apata mamako sawa. Hapo unasemaje mtu wangu?
Mnayapitia. Lakini acha nikuulize, mental ya wachezaji coming off kwanza, especially wewe umecheza Gor, Mashemeji Derby, mental yenu ilikuwa ina change mkiingia kucheza game ina pressure hivyo?
Inategemea na unajua Mashemeji Derby inategemea na coach anawa handle kwa hiyo timu. Mimi nimecheza Mashemeji Derby, nilikuwa na coach mwingine alikuwa anaitwa Lugarusic. It was just like any other game. Kwanza hata hiyo nilikuwa Thursday tunacheza Saturday. Thursday ndo tunaenda hata swimo.
Hakuna kutrain. Sasa unaona uko relax.
Mmerelax.
Hakuna pressure eh. Lakini kuna kocha anaweza kuweka under pressure uone hii hata wewe kucheza ball kwako inakuwa ngumu.
Na hapa Kenya mna mafans wanaweza wafikia.
So
Pressure ya mafans haiko inawafikia kwa kichwa ile msiposhinda tunajua tunakuja kuchoma roof yako leo.
Tusiposhinda aje na hiyo timu iko hiyo timu haiwezi tushinda. So usiposhinda hiyo iko kwa vocabulary yetu. Sisi ilikuwa tu ni kushinda.
Oh, sorry, nilisahau nyinyi mlikuwa ile, nyinyi mlikuwa the Gor, hii ndio ilikuwa ile Gor Gor.
Hiyo timu ni ya kufunga tu. Si ilikuwa tu kushinda. Ai, hii timu ya Jaluya yao tunakanyaga vile. Ah, kwa tunafanya hapo ni waulize. Waulize. Kwanza kuna clip nyingine wacha ndakuonesha sasa hivi. Magame za kuna game mid KPL.
Midweek Tusker wanacheza Wednesday na Talanta. Wako Tusker wako away. So inacheza hapa Dandora.
Nipatie fixture yote.
Alafu Ulinzi wako na Posta.
Uliza kuna poster.
Ulinzi ndio wako home. Homeboys wako na Police. Police wako away.
Tuanze Tusker na Talanta. Tusker na Talanta unaonaje?
Tusker watashinda.
They need to win. Unaona kwa books Tusker washashinda. But unaona Talanta ni team unpredictable sana. So unaona wanaweza shinda mpaka si ndio?
Eh, wana
So Tusker sasa na mentality tushashinda, they need to work hard. Hiyo game ni game ngumu sana.
But wachezaji wa Tusker wamerelax.
Wame relax.
Wana relax. Wana Tusker players mnafaa kuingia hapo ni kazi. Si mnaenda mnacheza ni kama mko tizi, mnaingia mnapiga kazi.
Na hiyo yeah.
Juu pesa yenyu ichelewi, mafans wa let down. Hatuko wengi lakini hatuwa let down. Mnaingia hapo mnapiga kazi.
Kwa hivyo unaweza tutaenda huko.
Wednesday tutaenda.
Tutaenda, si ndio? Tusupport hiyo timu yako.
Na hii nayo ukai center stand na Karasha, ukaenda watu.
Unaonaje? Watu wa Dando. Nitakuwa safe kweli na Dandora? Acha tutajua hapo kwa comment section kama niko welcome hiyo ground yao. Lakini mimi pia si lolo niko safe.
Eh.
Hebu nipatie prediction, unaonaje hiyo game?
Tusker 2-1. Juu Talanta wanasumbua, so 2-1 watafunga.
Ni game iko itakuwa na pressure sana. Na sidhani kama Tusker kuna wachezaji wa kuhandle pressure kama hizo. Alafu sasa kwa title race mimi naona itaenda 1-1. Ni game ya draw.
Game ya draw.
Ni game ya draw. Itakuwa game ya
Tusker wako na hiyo pressure ya unajua Gor wanacheza sasa, Gor wako na game at hand. So wanacheza tena before Gor, hawajui kama wana need kushinda ama wanaweza draw ile wa relax. Lazima tu washinde just in case.
Hakuna cha sijui kama wajui kama wanashinda, lazima washinde. Kwa sababu sasa hivi wakijaribu tu kupoteza points. Ah, imeenda sasa hii imeenda, itawatoka hivyo.
Imeenda kwa Polisi ama imeenda kwa Gor?
Wewe hujui inaenda wapi?
Sasa hivi nikiangalia table maafisa wameenda nayo.
Timu ni moja. Timu ni moja. Maafisa wanaenda wapi? Maafisa mimi nikwambia tutapeleka CIA huko. Game saa 2 na hey, hata watu wajaamka.
Ndio mlipigwa tear gas.
Mnaamka tu. Mnyi mnaamka tu Gor 3 Police 1. Hamjui nini iliendelea kwa hiyo kiwanja. Eh? Game next, kwa hivyo tumesikizana. They need to work hard.
They need, lazima ni by force juu mafans wa Tusker were not as wako as brutal as vile wa Gor wako ile wewe tutakupata.
Magame pia zimebaki kidogo.
Wa Tusker wako hivyo, lakini wana need hiyo pressure ya msahii ni kaembe kaembe.
Washinde lakini wajikaze washinde hiyo game.
Unaona kaa watu wa Bukhungu wanaweza funga Polisi.
Hey, hiyo ni noma. Na Polisi wamekuwa na fixture ngumu, alafu ni Wednesday. Ai, ligi inajidefend. Ah, Kakamega ni ngumu, Kakamega ni ngumu. Kakamega huko si watu wa mchele mchele. Kwanza watu wa Bandari waliniangusha. Wangenikanyaga hii wangenikanyaga hii Police. Mambo yetu iko imetulia. Sasa wametoka tena under pressure. Lakini Kakamega sisi ni mashemeji. Si wanajua.
Watawasaidia?
Watafanya job poa. Watafanya job poa. Eh?
Hapana.
Hii pia Kakamega ni game hard sana na Talanta.
Homeboys, okay, although naona Homeboys wanaweza shinda.
Ni wamejikaza, Homeboys ni timu ya kujikaza.
Ni wameng'ang'ana.
Ni timu ya kujikaza.
Lakini maafisa mahali wamefika sahi.
Pia by the way pia hawatakubali ku drop points.
Hey, wakijua tukishinda hii game salary yetu already iko intact. Kuna bonus ya kushinda.
Bonus. Sasa unajua bonus ni ngapi?
Ai,
Nilifanya upelelezi. Unajua bonus ni pesa ngapi ya polisi?
ngapi?
15,000.
Per player.
Mkishinda, wakishinda sasa hii nasikia of late wamepromise 15,000 wakishinda magame.
Hey,
Unaona hiyo ni moral boost.
hiyo ni motivation enough.
Ni motivation tosha ya kushinda hiyo game.
Wewe ungeomba ukishinda hii game unakuwa 15 ungeshinda. Si lazima ungefunga.
Kazi hata kwanza saa 3 ninakuwa nishalala. Hiyo time sijui bonus ni 20,000, saa 3 nishalala. Discipline iko juu. Kesho niende tizi. Yaani nataka nipate niko sawa.
Wile
Ni maji na kunywa tu.
soft life. Hautaki hizi vitu za kuchoma choma tumbo.
But again vile mimi ni wa Gor tena. Police 1-1.
Wataka wafungwe.
Asaki wafungwe. Mimi najifanyia job yangu. Wacha niwapatie draw hii pia.
Wapatie draw. Gor waende wafanye kazi leo wanafaa kufanya.
Gor mimi najifanyia. Unajua mimi sitaki. Unaona sasa hivi wanasema tio sijui Gor ifanye nini, sijui nini. Kila mtu ajue job yake. Mimi najua Gor kila mtu ashinde game yake. Lakini pia naona itakuwa game ya draw.
Unaona Ulinzi watashinda Posta?
Mapema hiyo timu nataka ishuke. Sio timu ipigwe washuke. Lipo wachezaji ni weni wa nini? Shuka huko. Rudi down. Uanzie chini.
Uko na uchungu na Posta na hata ukuwachezea.
Walipi watu. Niko na mabeste wengi wanadu job Posta, wanalia. Ah,
Kwani pesa ya banki ikitoka ya walipi pia same time
yes, ni same na wachezaji na workers.
na bado itoki?
Na itoki jo na ni kampuni tu kubwa.
Hiyo wanafanya vibaya.
Wanafanya vibaya. Ulinzi naona watashinda hii game 2-0. Ulinzi pia hapo kwa watajikaza. Alafu naona pia kuna form wamechukua, wako sawa.
Wameamka.
Wameamka amka, wameamka amka.
Shabana Bidco.
Hujanipatia prediction zako kwa hiyo game ya Ulinzi na Posta.
Ai, hiyo ni ngumu kusema juu Posta the last time tuliwa narrate walitoka na nini? Sikumbuki ilikuwa game gani, walitoka wameshinda 1-0.
Manze pia by the way hizi games hizi ni hard sana kupredict. Ni ngumu sana, kuna ma surprises mob sana. Kwa hivyo mnaonaje?
Wanaweza draw. Ulinzi put in effort, lakini Posta unaweza timu inashuka, lakini tutatoka na bang, tutatoka na nyinyi, nyinyi ndio tunaanguka na nyinyi. Wanaweza fanya hivyo Ulinzi.
Ah. Ah, sawa. Kuna game nyingine kweli? Kuna game Thursday.
Shabana na Bidco wanacheza bado Wednesday.
Shabana ni game ngumu, ni game ngumu kwa Bidco. Hizi ni game za kushukisha matimu.
Shabana pia wanategemea kushinda ndio wabaki juu.
Ah ah, ni game ngumu kwa Bidco nakwambia, wanaweza go down.
Vile
Kwa sababu kwa Shabana kucheza ni ngumu. Mafans watakuwa wengi, watapushi team. So unaona watapiga Bidco.
Wanapiga Bidco.
2-0 watapiga Bidco.
Nil hata
2-0, 2-0. Mbona mali Bidco kwa nini?
kukua chini imaanishi mtafungwa.
Watajikaza, watajikaza lakini sasa kuna mali ingine pia kujikaza inakuwa ngumu.
Na Shabana walitoka kupita Gor.
Intimidation kwa mafans, kwa maref, unajua? Na ni Wednesday, hiyo tunaweza lipata ref hiyo game tushinde. Anyway, kuna game nyingine inafanyikaga tu.
Kulipa ref tena. Mimi naona Shabana itashinda lakini 1-0.
Unaona Shabana itashinda nini?
1.
Sawa. Kuna Mara anacheza na Bandari.
Ina ndapatia Bandari.
Bandari. Mara pia walianza league poa, kafukuza coach. I guess hapo ndo mali rango zao zilianza.
Disconnect iliingia.
Wangachana na coach. Coach alikuwa anafanya job poa wakianza league.
Kubadilisha coach inachanganya team each time.
Kubadilisha inachanganya team. Sasa zile unaona naweza kuwa nashinda magame sana.
Juu kila coach anakuja na yake.
Then nikuje nishindwe game mbili, pressure inaanza kwa management. Ikianza hivyo team tena inakuja kwa team tena inakuwa game mbili inakuwa tena game nne. Ina coach anaenda. Unaona saa zile tunafanya problem na support coach. Sasa ile coach ana slip kidogo. I think unafaa kumpatia time. Kumpatia time, wampatie confidence, wampatie confidence.
Ile wampatie hiyo grace ya vitu hufanyika.
Si ati unaona change si option kwa ball. Sasa zile wale watu tuko nao ndio inafaa tuna change ndani kitimu. Silete mtu mwingine to expect atatufanyia change in general.
So wewe unaona afadhali player abadilishwe kuliko coach?
Hapana, tusibadilishe kitu. Wale watu wako hapo wa wakad. Huwezi badilisha coach after games 10 then you expect kudo poa.
Performance
So unaona hata Chelsea. Sasa unaona mmejaribu mko finals. Mmekaa na coach kidogo. Si mmekaa na mmejaribu.
season moja.
Sasa unaona mko finals.
Lakini hapana, ukitumia Chelsea kwa example ni mbaya. Juu Pochettino aliingia nusu na tulishinda tu.
Sasa tutafika huko. Tutafika kwa Chelsea.
Haya.
Haya, tuko tunakuja hapo. Hamna baya.
Mashemeji wenyu wanacheza na Mathare.
Mathare pia sasa hivi wameimprove.
Wanang'ang'ana.
Ah, wameimprove.
Ah, wanang'ang'ana.
Walianza ligi vibaya, si ndio? Pia walianza ligi vibaya.
Hao kwanza the strongest, lakini sasa hivi wamefika wamefind footing yao.
Lakini sasa walipata au pia walipata coach mpoa.
Wamepata tunaweza simama hapa na hii tunaenda nayo.
Walipata coach mpoa, coach anajua kudeal na ma youth, na watu wadogo wadogo. Ma youth.
Lakini FC although hawapigania ati top 4 ama kuchukua kikombe, si wakuache waibishwe hivi na wako home.
Itakuwa game entertaining. Itakuwa game tamu sana. Ni game pia inafaa twende tu watch. By then
Wewe unakubaliwa kuingia kiwanja ya FC ukae usherekee.
mimi ni Mkenya. Mimi si ati na mbona nikatazwe? Mimi si fan tu wao.
You bleed green.
Mimi
You bleed green. Utaenda game ya FC tena kidogo.
ndaenda. Ndaenda ni game tamu, ni game tamu, ni game. Mathare pia wateka ball chini na itakuwa kwa tough, itakuwa game tamu. Nataka kuona nataka kuona Kamau, unajua Kamau, unajua kocha Mathare ndoga Kamau anajiita Pep Guardiola.
Game ya tough kwa game fast.
Sasa nataka tuone hizo matouches za Mathare wakitesa FC. Sasa tukicheka tunaenda kucheka FC, tunaenda kuwacheka tuone wakifungwa.
Hapa lakini sina stake, hapa naweza enda ni enjoy game. Hapa sina ati nani akishinda Tusker inashuka, hapa niko sawa.
Hawa tunaenda enjoy game. Enjoy game, ni game poa ya kuenjoy.
Lakini naona FC ikishinda.
FC itashinda Mathare.
Watashinda na bao nyingi, lakini watashinda.
Mathare itashinda FC 2-1.
Mimi na FC itashinda 1-0.
Kweli?
FC wanang'ang'ana kujipatia ile momentum ya by the time tunapoa date ya Mashemeji Derby, tuko na winning streak.
Sa
Si ati hiyo ndio tunategemea ndio sasa winning streak irudi.
Na kwa mashemeji derby tunaicheza.
Tutakuwa tushashinda league kabla tucheze na hawa lawyer.
Lazima mmalize.
Tutakuwa tushashinda. Hiyo game hatutaki kucheza. Ah, unaona hiyo game basi ni walkover, tutapata hiyo si walkover.
Wajua ulisema FC ni
Hatacheza, tutapata hizo points. Tutakuwa tushashinda league tucheze tunacheza.
hapana. Hivi alisema
Na hii kiwanja inatusumbua, tutaambia tu FKF hapana, ni mashemeji wasaidie hizo point tatu. Sisi league ni yetu. Point tatu ni zenyu.
hivi, hii ni kumaanisha ameingiza baridi. Last episode alisema au ni mabibi zetu au tunaenda kuwamaliza.
Ah.
Hata bibi kwa nyumba ushinda.
Eh?
Eh?
Kuna time.
Bibi ushinda kwa nyumba, ukikombana na bibi kuna saa ile wewe unarudi chini, bibi anashinda.
Eh, lakini kweli.
Semeni tu mabibi zenu.
Ukweli, ukweli, ukweli. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Lakini hata ingilia sana, lakini kuna ukweli hapo kidogo. Hiyo kwa bibi. Hebu tuende kwa Kariobangi Sharks wako na KCB. Hiyo ni Thursday 15.
Nataka KCB ishinde, lakini KCB hapana, wanatufanya Sharks.
Wala watu wa Sharks wanacheza bola hapo nini, watawa intimidate.
Namba tu ndio imewakosea kwa league. Kwa bottom half imewakosea, lakini wana Sharks.
Lakini pia timu gani hiyo? Eh, but wanacheza ball beautiful lakini hakuna results.
Lakini wanapiga ball.
Wanafaa wa grow saa hii. Hakuna vile tutacheza tu poa na tushindi.
Umesema hivyo nikafikiria Arsenal. Acha tu niwache wazungu kwanza.
Wachana na hiyo timu yangu. Wanafaa ku grow, wanafaa ku grow, wanafaa kuweka winning mentality saa hii kwa akili zao.
Shida ya Kenya ni hivi vile wako na wanacheza vizuri wa perform, hawaangalii vile wanacheza. Nyinyi mnaangalia results results. Saa zingine kukuwa number one si all ina matter. Team imemesh, wanang'ang'ana.
Unaona ball ni trophies. As much as timu yangu sisi hatutaki hizi timu zingine zishinde.
Na si
Unaona kama Sharks. Sharks next season sasa wa grow, watoke kwa hiyo cheze hiyo ball ya entertaining, wacheze ball ya results. They need to grow. Hiyo entertaining tushaiona sana. Sasa hiyo wanafaa kuleta kitu different. They need to entertain us na wana need pia kushinda magame. Unanielewa? Eh.
Hii zote ziingie 1 plus 1 equal 2.
Ziingiane ikwe tu. Unaona kama Barcelona wanacheza game poa na tutaenda hapo, siku na wasiwasi.
Aya.
Eh.
Gor wanacheza. Oh, game ya Gor na City Stars imenini.
Nipatie predictions kwanza.
Sharks na KCB.
Eh.
Hapa hapa. Inaogopa, inaona 1-1 naogopa. Juu kuwekea pande moja naona kada ndaangusha.
Unaona 1-1. Mimi naona watatu entertain Sharks but KCB itawashinda.
KCB itashinda.
Itawashinda 1-0. But entertainment nayo hakuna kitu, hata KCB watu wana kila kitu but results watapata. But Sharks watatu entertain.
Juu from kenye nimesikia, and I repeat, from kenye nimesikia, hii ni street inaongea. Coach wa KCB iki first leg ndio ung'ang'ana team team team, second leg you relax, hata anaekagi wachezaji pressure kwa game, so hii wanaweza lose.
Nini mambo kwa ground? Eh. But unaona nini? Unaona nini? Si KCB ya sahi hata imekuwa KCB mingi zimekuwa zikicheza hivyo. First leg ni wakali sana. Kila mtu anaona atashinda league. Kishafika second leg wana relax. Sijui ni kwa nini.
Sasa shida hapo ni wachezaji ama ni management ama ni coach?
Shida sijui na management inafaa tu kufind the right man kwa hiyo job, apusha watu. Vile tu tumeanza tumalize hivyo.
Hiyo ni interesting question.
Eh.
Kazi iko sasa tumetoke Gor, akienda KCB na KCB itaamka proper.
Amekuwa KCB. Amekuwa KCB but hakufanya job pia poa. KCB atafute tu mtu alete hata kama hivi hapo aleta hata mzungu eh.
Pia wa import.
Si wako na doa alete mzungu. Mzungu ataweka watu straight.
Eh.
Eh.
Aya.
Eh.
Sasa Gor game yao na City Stars imekuwa rescheduled. Wanacheza Thursday.
Eh, eh.
Unawatashinda City Stars? Wenye sasa sasa wako na winning streak, walishinda Mara Sugar.
Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Kwanza game ya big team, best team in Kenya haiwezi chezwa kama hizi game zingine mingi ati Wednesday ama nini. Game yetu ni Thursday. Ndio utakuja ground. Sasa hiyo ni win, hiyo ni win. Hiyo hatuwezi sleep, hiyo hatuwezi. Hii game Gor washinde kwa.
Si kuslip kushindwa, sioni kama Gor itafungwa na wanaweza draw.
Eh? Oh, good. Eh? Kuna draw sahi.
Kusema kweli sioni kama Gor itafungwa.
Eh, tutashinda, tutashinda.
Hiyo game hapana, but wanaweza draw.
Tutacheza ground, tutashinda. Sasa hatuna hiyo sasa.
Juu mko home ama mnaona nini?
Tuko home. Tuko home. Na leo ni Monday. I can decide to hata naweza decide kuwapeleka nini.
Leo ni Monday. Na bado iko tu hapo Dandora.
Ah, lakini tunaweza change venue. Mtu kwa Ghana 7 tunaweza wapeleka hata Siaya, but tuwafungie hapa Dandora. Tuwafungie hapa Dandora, hii ina pressure.
Juu msiposhinda hizo game za Gor nimeona zimechezwa Dandora. Vile nini mafans waliwaka moto.
Eh, tutashinda. Hii tutashinda. Hii hakuna option, hakuna mambo mingi. Hii lazima tushinde. Ni game must win.
Eh.
Eh, ni game ya pressure lakini lazima tushinde.
Ukisema naamini juu Gor ndio the only team ni mwana mafans wanajua mali ya kupata players wote pamoja.
Eh. Demanding. Mafans wao wako demanding sana. Wanajua watawasukuma team. Team itashinda, watasukuma team, alafu team pia itajisukuma, watashinda.
Unaona ngapi leo?
3-0, 3-0.
3.
Mambo sasa iko hivyo. Wewe stuka tu, mambo ni hivyo.
Mimi nasema Gor in the case watashinda 2-1.
Eh.
Wakidraw inaenda 1-1.
Ah, mimi nimesema 3-0.
Eh.
Eh, mambo iko hivyo. Sasa hivi tunataka ma clean sheet. League si inaisha. Hiyo ni burudani. Watu waenda wajienjoy. Hiyo lakini vile ni Thursday, Sunday unajua watu wanataka kupeleka watu hiyo fun nini.
Hiyo ni game ya vibes and inshallah.
Yaani kwa fun, hiyo ni si unaona ni hiyo ni hizo game za Gor ziko hivyo. Eh.
Aya.
Alafu Saturday bado mko na game na Murang'a Seal. Mnaona kama mtawezana?
Hapana, si Saturday tuta nini?
Lakini ya Saturday mtune in to the next video.
Tutaongelea tuko na nani? Tuko na Murang'a Seal. Yo, siwezi ongea.
Away.
Wapi?
Home ground ya Murang'a Seal by the way kwa wapi?
Uko Murang'a, ni Murang'a, ni Murang'a.
SportPesa Arena.
Tutaongelea hiyo, usiwe na wasiwasi. Tune in.
Mtune in to the next episode.
Tutawaambia vile hiyo game itaenda.
Uzuri tutakuwa already na results za City Stars, tuone vile maisha inawapeleka.
Na siku unajua pia tuko na results za Talanta. Sisi ni sasa ndo. Za Talanta pia tuko nazo.
Ah, hizo zilishafika 3 points added.
Sawa.
Ai.
Nini?
Next during the week ukaniambia hutaki kuongelea boli ya wazungu, wakati umefika.
Wakati imefika, mimi niko sawa.
Uko sawa, umeheal? Ama unaenda ama uko unaenda therapy?
Na ilna? Na ilna? Kwani mimi nilikuwa nataka nani?
Champions League.
Kudanganya. Mimi sitaki kitu.
Hata bila kushinda, hamkufika hata finali.
Ayo, acheni kunilazimishia.
Haukutaka kufika finali.
Mimi nilifika niko sawa.
Hapo ni hiyo ilikuwa stage yako.
Hapo mimi niko sawa. Ai, mimi nataka kutuwekelea vitu hata hatutaki.
Wadau, tunaingia boli ya wazungu, tunaanza na EPL. Hizi vikombe zingine za wenye walifika finali, we save the best for last. Aya, tuanze na Aston Villa walishinda na red card na walishinda Bournemouth.
By the way, wako poa, si umeona kwa table? Wanadu poa sana.
Unaona kama wataqualify Champions League tena?
Wata qualify. Uliona ule mchezaji wana after game alikuwa anamsha mafani. Yaani ilikuwa kwa roho. Alafu na Bournemouth walishinda Bournemouth away. Moral, hiyo ni moral, hiyo imeongeza moral sana.
Na hiyo kwa kazi ngumu kushinda Bournemouth na Brentford.
Ni kazi yake leo ilikuwa.
Ni kazi
Alafu unajua walikuwa na red card. Kitu kama for the last 13 minutes hivyo walikuwa wamepewa red card.
walishinda na red.
So hiyo ni game iliongeza moral sana. Kwa table unaona wako 63 points. Chelsea mko 63 points. Alafu kuna 65 Man City. So
Alafu mbona usemi yenu ni kama mko mbali hivyo? Sema ya Arsenal.
niko 68 mimi, niko 68.
Hiyo ni game tu moja away. Na acha tutawafikia.
Si tukishinda
Aya.
so Aston Villa job well done. Hiyo pressure oneka Chelsea, Newcastle ni pressure poa sana. Wanaweza qualify Champions League.
Kuna timu moja unaruka kwa hiyo list lakini ni sawa.
Ni timu gani Liverpool? Liverpool.
Hawa watu sahi for now wako number 2. Anashinda akiwaruka ni kama hawezi rudi maka number 5.
Hatuwezi. Hatuwezi. Hatujajipanga, hatuwezi. Si I'm playing, si nacheza na nani, nacheza na nani, nacheza na nani game ya mwisho Southampton.
Oh. Na game, mbona unaruka hii game yenye mnaenda kufungwa Newcastle?
Gani hiyo? Una draw kwanza na Liverpool kabla tuende kwa Newcastle.
Anyway.
Nilidraw na Liverpool.
Umedraw na Liverpool na msiekele red card, red card ilikuja already game iko 2-2.
But hiyo nini ilikuwa, hiyo nini red card ya Merino alikuwa ni kama amechoka. Unajua Arsenal tuko na squad ndogo sana. Ilikuwa alirush kwa tackle. Yaani ni uchovu. Ali make tackle ni uchovu.
Ni uchovu ama ni mental?
Tumecheza game mob na tuko na squad ndogo. Inaonekana hata sasa kwa wachezaji wamechoka.
Hii
We need a bigger squad next season. We need to sign. Tunafaa kusign wachezaji. Lazima tusaidiane.
game ilifanya nikarealize mna need Jesus kwa kiwanja.
Jesus.
Mna need.
Tuna need hata kina Kai Havertz tuna need team yetu sana.
Juu angekuwa vitu zingekuwa tofauti. Juu first half mli relax. Mlikuwa very relaxed about your game, ni kama amko away, ni kama hampiganii top 5.
By the hata coach alisema tulianza game vibaya.
Mlikuwa mmerelax.
Na ndio tulitucost hata Champions League tukicheza na nini?
Hizo mistakes za Saliba zilikuwa necessary.
Saliba amekuwa akifanya mistakes zingine pia mimi sizifurahi. Sijui ni kwa sababu umesikia Madrid namtaka. Amekuwa walai, amekuwa anacheza vibaya sana hii season. Hata yeye anafaa sasa ku step up. Amekuwa anacheza vibaya na kama hataki pia ende tu ya Madrid.
Speaking of Madrid, hivyo vile game ikianza, Trent hiyo kubuiwa na fans wa Liverpool. By the way, fans wa Liverpool mlifanyia mtoto vibaya.
Mlifanya vibaya.
Amekuwa Liverpool tangu aanze kutembea 20 plus years.
Ameshinda kila kitu. Ameshinda kila kitu.
Ameshinda kila kitu na Liverpool.
I think hapo walimfanya vibaya. Hapo mafana Liverpool waliangusha kila kitu.
Hata kama mnajua akienda Real, squad ya Real yeye kuwekwa first 11 itakuwa once in a while, itakuwa ati constant. Yeye ni footballer, hii ni job kwake, hii si game kwake, ni job. So yeye kuenda anaongezewa pesa.
Madrid.
Liverpool wangeongezewa pesa analipwa, juu Liverpool wamekuwa wanamlipa £180. Liverpool wamekuwa wanamlipa £180,000 per week na Madrid wanampatia 220,000.
So unaona wanampatia.
So anaenda juu ya do. But kwake ni job, kwa mafans ni roho. But amekuwa hapo, yes si captain, amepeana loyalty yake, ameshinda kila kitu, mngempatia hata ile standing ovation, ile mnasema asanti, msisahau kila kitu amefanya.
Standing ovation. Trend ameenda, amekuwa loyal servant kwa hiyo team. By the way, wamemlet down sana. Hiyo kumbu ni mbaya.
Juu alikuwa na option ya kwenda timu nyingine immediately.
Alikuwa na option ya kwenda timu nyingine.
By the amheshimisha kenda, ni mbaya but ni mchezaji mkali.
Si fair.
Let's hope atafanya poa Madrid.
Na naopata kwa playing time ile ana deserve.
Atapewa juu Carvajal pia ana age out, anakuwa mzee. Carvajal unajua kwa 30 kitu, but anajua ball. Alafu unaona ametoka tena sasa kwa ACL injury. Ndo ana recover.
Mi kama
So I guess atapata chance ya kucheza.
kuna kitu siwezi ongea kwa ball ni miaka. Juu Zlatan bado anacheza na sijui amefika 50 ama anakaribia.
I'm saying ni sawa.
Wewe bado sasa hivi unacheza ndio unajiita mzee. By the way bado achezi KPL lakini anacheza. Comment hapo chini kujua anachezea wapi.
Kujua so unaona nasema age kwa nini ya huyo Carvajal. Carvajal ni ako over 30, alafu amefanya injury ACL. Injury ACL waga ngumu sana mtu kurecover.
Airudi the same.
Haitarudi the same. Alafu sasa unaona amekuwa mjanja amechukua, alafu unaona nani bado ni mdogo, ako 26. So hapo hata hiyo replacement ya Carvajal wamefanya business poa sana. Alafu unaona ameenda free Madrid. So ni business poa sana kwa Madrid, wamepata quality.
Lakini unaona kaa Liverpool wanajaribu kufanya payback juu Club World Cup itaanza, but contract yake inaisha after Club World Cup imeisha.
Ata push forward.
Madrid wameofa kulipa but Liverpool wamekata kumwachilia. Unaona kaa pia management imejaa.
Wamejam, walikuwa wanataka aende. So unajua pia kumreplace ni ngumu.
Na si wangempatia contract ingine.
Labda hakutaka contract yao, kasha make mind, yeye mimi nataka kwenda Madrid.
Sasa kumfungia
Alikuwa anataka chapter mpya.
juu wakikuchukua hiyo pesa anachezea Madrid Club World Cup lakini wamekata kumrelease.
Kumfunga wamejam tu, lakini wamekataa. Wanamfanya vibaya juu Egesa alikuwa amekuwa mfanyakazi wao miaka mingi na alifanya job poa. Wangemwacha aende. Roho yake ishako, roho yake ni Madrid, ni Madrid.
Roho imeenda. Lakini mimi naona kama yeye ni wale vile kama nani? Patrice Evra wa Man U. Roho yake alienda everywhere. Roho yake iko Man U mpaka leo.
Anaweza enda lakini bado roho iko Liverpool.
Roho inaweza kuwa tu bado iko Liverpool. Juu ndo home.
Ukweli. Ukweli huko ni home.
Vile wewe umezunguka umezunguka, roho yako bado mpaka leo ni green.
Ukweli. Labda pia yako ni ukweli. Ni ukweli. Aya, nini Nottingham na Leicester.
Mbona hutaki tuseme matokeo ya Liverpool na Arsenal? Walidraw 2-2 na first half ikiisha ilikuwa 2-0 thanks to their mistakes. Although normally
Liverpool failed to beat 10 men Arsenal at Anfield.
apa we
Si ni hivyo?
hapana.
Si tulikuwa 10, si umesema red card.
Let's get it right. Hiyo red card ilikuja 79th minute na mlifunga bao ya pili 70th minute.
Ni red card. Ni sawa lakini lakini walifail kushinda watu, walifail, ni hivyo mambo iko hivyo.
Kwa hivyo hakuna kufail kushinda.
Liverpool failed to beat 10 men Arsenal at Anfield.
Hapana.
Iko hivyo.
No, that's a lie. And normally I'm an Arsenal hater to any day of the week.
Alai aje na tuna red card.
But nikisema ukweli hiyo game kama Merino angetoka naona mngefunga bao ingine na mngeshinda.
Si nakwambia
Lakini juu Mungu ni Mungu. Juu Mungu ni Mungu.
walifail kushinda. By the way, hiyo game pia,
Walibaki 10 2-2. Juu second half mlirudi ni kama hiyo hasira yote Arteta alikuwa nayo mlitolewa Champions League na Mungu bado anawanini.
labda aliwasomea.
Ile hasira alikuwa nayo lazima alimwaga huko na wakajua tusipo drama tusiposhinda hapa hii wiki training ni hell.
Noma, noma. Lakini I'm glad league inaisha. Wacha nipeleke wachezaji wangu Maldives, wengine ndo waleta Zanzibar. Yaani watu wa rest tu wa feel poa. Sasa watu wakaendelea sijui Club World Cup, mimi nime rest. Next two nakuwa mbaya Chelsea. Next two ni unbeaten, ni unbeaten.
Utakuwa hapana. And beat amjakuwa na invincible season in how long?
Aya, ni sawa, utaona, utaona. Mimi sasa nanyamaza tu. Leicester na Nottingham. Uliona incident ili happen? Na mdosi wa Nottingham, uliona?
Yeah, ile akienda kusomea coach kwa kiwanja.
Uliona ni mbaya hiyo, ni mbaya. Huyo jamaa pia, huyo jamaa ni kama ako tu biashara hapo.
Ooh, hapana.
Huyo jamaa uko huyo jamaa ako sure Nottingham ingemaliza top 4.
Nasi ni biashara. Ingemaliza. Watu walikuwa hapana, walikuwa number 3 for how long?
Ah, ligi ikianza. Nasema ligi ikianza. Unajua Nottingham na Arsenal walikuwa relegation. Ndio nasema huyo coach uko sure alikuwa anajua Nuno Esperanto kitu kama hiyo.
But anaitwa, by the way, anaitwa, nimesahau jina yake. Nuno Espirito Nuno Santo.
Esperanto.
Hata jina yake inasema in Spanish jina yake ni Spirit Saint.
Ni ngumu. Amedujo ni ukweli?
Ukitranslate Espirito ni spirit, Santo ni saint.
Oh, ni mtu wa God. Ndio timu na shanga imekunya mataka kumalizaje top 4. Ako na Mungu huyo.
Lakini ametoa Nottingham mbali.
But sana sana.
Ai, hafai kusomewa hivyo kama mtoto.
I guess but then, you know, but huyo ona ameomba msamaha, niliona kwa press briefing yake alisema wako pamoja.
Although for naelewa mali huo mwenye timu anatoka juu, yeye ameinvest pesa hapo, kuqualify vitu zingine inaleta pesa.
Ni sawa, ni sawa.
Kwake ni biashara, lakini ai
Aki invest alikuwa sure ile timu inamaliza top 4. Sasa unajua watacheza hata kama ni Europa League. Anafaa kuwa Anafaa kuwa proud na hiyo team. For 52 years hawajacheza Europe.
Anafaa kuwa proud.
Anafaa kuwa proud sana. Yeye kuninio coach hivyo ilikuwa mbaya. Ilikuwa picha mbaya.
I think ni hasira juu amekuwa number 3 for the longest time.
Hakuna hasira, hakuna hasira.
Na unaona kuna timu inaitwa Wrexham.
Eh,
Kama mna follow championship na hizi league za huku chini, kuna timu inaitwa Wrexham FC.
eh, mm,
Wamepanda 3 consecutive leagues in 3 consecutive seasons.
eh. Sio umepanda, naelewa.
Wametoka ya chini, wakapanda wakapanda. Sasa hii next season wanacheza championship.
Wako NSL huko hivyo.
Wamepanda wamepanda hivi. So labda aliingia na ile mentality ya tukiweka enough money watapanda vile inafaa.
Ah. Eh.
Alinunua kina Hudson Odoi, yani alipeana pesa wajenga team. So hiyo mentality ya
But hata kama hata hivyo, unajua hata hivyo ni venye Man U haja perform hii season, Chelsea haja perform hii season, ndio unaona hizo manini ziko hapo.
mbona ukitaja Man U na Chelsea hatuja perform, pia nyinyi mjiweke kwa hiyo list.
Eh. Man City
Weka Arsenal kwa hiyo list.
mimi sijui mnataka tuchezage hii Kenya Premier League juu hiyo EPL tuko wengi na mtusaidiaji.
By the way, mko better suited for Kenya KPL, you're better suited for local leagues.
Eh. Lakini sasa hapa sasa ndo hatashinda kabisa. Unajua wakati ya Gor. Ndio hatashinda, acha abaki huko hiyo Arsenal.
Ikifika kuchagua Gor na Arsenal, unachagua Gor.
Gor.
Kama wewe ukicheza Gor, mlicheza na Everton. So sasa hii Arsenal ikuja icheze against Gor, bado una support Gor?
Ni Arsenal ikuja?
Wacheze against Gor.
Mimi ndo Gor.
Uta support bado Gor against over Arsenal?
Oh, of course.
Kwa hivyo ni kama ameanza kufikiria kubadilisha team.
Si wewe tumesema mpira ya wazungu, mimi ni mzungu. Sio tumesema tunaingia sasa kwa mpira ya wazungu, mimi si mzungu. Chelsea. Yeah. Mimi si mzungu. Yeah. But do you believe bado hii ni nani anamaliza top 4 Nottingham?
If lakini sasa shida ni kushinda game zao zimebaki.
Eh. They need wanafaa
Kama their last game ni sisi. Oh, sisi nikimaanisha sisi nasema Chelsea.
nyinyi ni nani? Mm.
The team that between hapa kwa hii podcast, the team yenye imeshinda Champions League.
Mm. Hey.
League of Champions, sisi ndio champions.
Sasa nyinyi mtashinda Nottingham. Hiyo game nyinyi mko mama we.
Tuko.
Mko. Red card ya nani jana ilikuwa straight red card? Ama ilikuwa ni yellow card?
Hapana, mimi singeipeana. Ya Jackson.
Wewe. Eh.
Mimi singeipeana.
Ndio maana wewe si ref.
Ai.
Unaona ref alipeana. Ref ndio maana wewe si ref ile ni
Zingine unauma.
wewe najua mpenzi wenu wa Chelsea na yeye ni Jackson.
Hapana, kuna zile unakubali.
Eh.
Lakini hiyo game now mayellow zilikuwa zina fly left right.
Eh.
But uzuri next game yetu ni wako namba 16 ama 17 hapo kwa chini.
Mimi sijui hizo matimu za huko. Mimi usiniulize, uliza watu wa behind the hizo ni timu zao. Mimi sitaki kujua.
Oh, usifanye hii kamera ikienda chini upigwe pigwe hapa.
Sitaki kukuwa associated na ma failures.
Na si mbona una support Arsenal basi?
Kwa nini?
Umesema hutaki kuwa associated na failures, mbona una support Arsenal?
Mimi nimecheza champion. Mimi sitaki kushinda league. Unajua wanajifanyaga wanataka vitu na washindi. Mimi nimekwambia sitaki. So according to me mimi si failure.
Hautaki kushinda league.
Mimi sitaki kushinda kitu.
Lakini hutaki kufika final.
Kwani wewe ndakwambia mara ngapi?
Hautaki kufika final ya Champions League pia.
Mimi si failure juu mimi sitaki. What hao wanajika
Hebu nikuulize, ya mwisho Arsenal ilifika final ya Champions League ilikuwa mwaka gani?
Mimi hata sitaki, mimi hata sitaki. Hatutaki Chelsea. Mbona mnatulazimisha nini?
Hautaki ama hujui?
206.
206. Nani nani?
Acha hiyo story ishe sasa.
But next game mnacheza Newcastle na mko two men down, hata afadhali sisi ni one.
Eh, eh. Tuko two men down. Alafu unaona Newcastle wako na nini? Wako na advantage juu niko na red, niko na injury na hamstring.
Na mko na hamstring ya Trossard.
Na wachezaji wangu naona vile wamecheza.
Lakini Trossard ana deserve your break. Vile alicheza game ya Champions League na hiyo frustration ni kama anacheza rugby.
Anyway, next episode tutaongelea game ya Newcastle. Ni episode next ndawaambia vile tutafanya Newcastle vibaya.
But
Mtajua siri kina nani.
achana tuachane na game.
Eh.
As a player, ukiangalia perspective ya player, Isak mali ametoka na Newcastle, sahii wana qualify Champions League.
Mm. Mm. Mm.
Ingekuwa wewe ungekaa usi through team yako Champions League ama ungechukua ofa ya Real?
Mm. Real kukuita huwezi kata kuenda na Newcastle. Sasa Real na Newcastle, Isaka ishie. Juu huwezi juu unaona ni sawa.
Ni juu ametoa hiyo team mbali, mmetoka nao kwa trenches.
Kuna unaona na sasa kuna mafaces kwa ball. Ishatoka ishapitia hiyo level. Enda sasa acheze na Mbappe na Vinicius. Uone pia anataka hiyo, anataka kucheza na Mbappe na Vinicius.
But oh, wakienda Champions League wacheze vizuri, offer itarudi.
Eh. Na kuna anacheza vizuri. Huko Champions League kuna wenyewe.
Hawata rescind. They won't hapana, Real won't rescind their offer if they see quality.
Chelsea Chelsea na hata usikuwe surprise next season Newcastle kwa sababu kumaliza top 4. Hizi ni timu tumeziona hata Nottingham.
But hatuwezi sema ni thanks to him peke yake, but he's a big part of mbona Newcastle imequalify.
We have seen, tumeiona, tumeziona sana. Mm. Ukweli.
Mi naona angekaa kenye hii journey ameanza amalize Champions League.
Ukweli. Eh. Mm. Ah ah, itamharibia market. Akienda huko tena angecheza vibaya. Saa hii tu Madrid anataka wewe enda saa hii. Hakuna chance inakuja mara mbili ati Madrid anataka itakutaka mara mbili. Kuna mwingine atatokea.
Mbappe si Real wamemtaka seasons ngapi? Mwisho si ndo alimpata?
Lakini Mbappe si kama Isak. Si kama Isak.
Better or worse?
Isak ako better. Kumekuwa na progress.
Juu mi sahii naona kama Mbappe ana regret kwenda hata Real.
Hapana hizi regret. Watashinda vitu, wana timu mbaya.
But mko two men down
So maana pia baadhi Madrid wamechukua wame confirm Alonso.
Atakuwa coach wao next season.
But wamefanya nani vibaya?
Amefanya nani?
Ancelotti.
If you don't perform unakanyaga.
That is a legend.
Hapana. Ni sawa. Sasa legend na tunashindwa tu.
Kwa coaches ni Mourinho alafu yeye.
Legend hata labda ameshinda Mourinho. Sasa wewe ni legend. Wewe ni legend ufungwe tu. Alafu mtu mdogo kama Yamal anasema hii mwaka hakuna time Madrid atufunga. Na wewe ni legend kama coach na unafungwa.
Na Yamal aache hiyo arrogance. Akumbuke ako 17 years. Bado ako na nini refu kwa hii nini, asiseme ati when Real wins they can come and talk to us.
Mzee anaweza mkas.
Asikuwa na kiburi hivyo, bado ako 17. Ako na journey refu.
Again wale watu wa nini walipigwa tena weekend. Ile timu walipigwa na West Ham, walikuwa home.
Lakini nilikwambia ni game ngumu. West Ham ung'ang'ana.
What happens? What happens if nini kiwapiga Tottenham ikiwapiga finali?
Hapa naona behind the scenes kamera ikienda chini uko kwa shida. Hii yote una
Ai! Ni tamu. Unaona sasa umeshapiga kelele unaona kwa mabeza za Mogoka, mabeza za Keg, hizo mabeza base, eh? Washashinda Europa. Kwa mabeza zote za Mogoka, Keg, washashinda.
stori za jaba.
Mimi sasa nangoja tu finali. Ah, mabeza za Mogoka wanashindaga.
Lakini
Unaona sasa hata ukienda kwa base ya Mogoka. Ai, Man U ndo kwa final za Champions League. Wala kwaga ambi. Man U ndo kwa ai, kwa mabeza ni wadedi.
watu wa Man U msikubali kwa reduce ati nyinyi timu ya base ya Mogoka.
Ah, ukweli kwa mabeza hakuna timu kama ni. Hao ndo wadedi.
Lakini hiyo ni fact.
Lakini ile ukweli tu hakuna watu hapo. Anyway, let
Unajua, mimi nikiongea vibaya kuhusu Man U ni tofauti juu mimi nimefika finali ya kitu.
na but atuongee vibaya.
Nyinyi hamjafika finali ya anything.
Atuongee vibaya. Atuongee vibaya. Atuongee vibaya. Sawa, wacha niwachane nao. Mimi naomba tu washinde Europa ama watatujua.
Unataka washinde? Watawajua kama unajua, as a normal human being, common sense inafaa kukwambia when you put someone else down, unamwangalia kutoka juu.
Eh, juu sasa watakaa wapi? Na wamekuwa namba sijui 24.
Arsenal hamna pila, hamna stage, hamna podium ya kusimamia ya kusema tunawaangalia hivi. Hamwezi angalia Man U hivi, hata hamna hiyo right.
Kwa nini?
Unaangalia track record ya Man U. Wachana na sahi wako huku chini.
Ah, hiyo ni kitambo. Unajua wewe ni mdeli tu ule sahi huko. Achana na kitambo. Hakuna cha history.
Unajua wewe ufai unasema kitambo juu hata wewe sahi mtu akikurecognize na kurecognize kama player wa Gor wa mwaka gani? Bas.
Hapana, hiyo hapana, hiyo Man U wako tu vibaya.
History matters. Mimi si fan wa Man U, but kuna heshima tunapeana.
Ah.
Unajua Man U tukikutana hivi macho, champion champion, tuendelee. Tukikutana hivi na Arsenal macho wanaweka macho chini.
Mimi ndeka tu macho juu, mimi nishakwambia hii kitu mara mingi, hataki kushinda. Wacha niweke macho juu, seme na kuogopa ndio hiyo, macho iko juu hivi. Hataki kushinda, nyinyi shindeni. Eh? Mlichapwa na nini Newcastle?
Eh?
Ama hujasikia nirudie?
Siko
Ama niongee na English. Naweza jaribu kidogo.
hebu iseme, hebu sema.
Hapana.
Sema juu ni kama hiyo news haijanifikia.
Hapana. Eh? Mlikanyagwa, mlikanyagwa.
Ah, iseme na kizungu.
Ah ah. English unisumbua, English unisumbua.
By the
Pendi maneno ya English. Eh?
Arsenal wakifungwa na Newcastle unaongea English. Si episode mzima.
Sitaki, si bet sasa mimi. Si bet. Sasa mlipigwa, hujanijibu.
Okay, tulifungwa.
Oh.
But I can say this as a Chelsea fan, I am very pissed off. Extremely pissed off. Tulicheza hiyo game, utafikiria si ndo tunataka kwenda kucheza final ya Champions League, ni kama tuna prepare for something. Alafu saa ile wanataka kuanza kucheza, wanacheza virafu. Jackson alipata red.
Enzo.
Caicedo ako na yellow. Yani ni ile si ile mpaka kocha ako na yellow.
Enzo.
Coach mwenye last game hakukuwa juu alikuwa ameokota mayellow mingi sana.
Ni frustrations. Kuna pressure kwa board. Alipatiwa domob sana kusaini wachezaji. Kuna pressure, unajua watu wanaonaga tu makochi hivyo.
Chelsea si team tushaikosa pesa. Whether ni Abramovich ama ni huyu mzungu, hatujaikosa pesa.
Oh, sorry, sorry, sorry. Oh.
Hiyo si pressure tunawekewa. Money is always there.
Okay, I'm sorry, I'm sorry.
Whether or not mnataka kuquest.
Ni kierere tu, ni kierere lakini pole pole. Kwa hivyo nyi do iko tu.
Whether or not mnataka kuquest, do iko.
Oh, sawa sawa.
Whether or not tuta question mali inatoka, pesa iko.
Okay. Okay.
Hiyo si kitu inapatia coach pressure.
Acha ninyamaze kwa vitu hazinisaidii. Naweza jiingiza kwa shida, kwa hivyo pesa iko tu.
Pesa iko.
Sawa. Eh?
Hiyo imecome out vibaya, lakini you understand the point.
But
Hiyo game we were not supposed to play ni kama okay, si ati na diminish ama na look down upon Conference League, it's a cup. But si cup si tunafaa kuwa tuna aim for, ati hiyo ndio kitu tunajiboast nayo.
Ati cup gani wewe unaangalia?
Na tumesema UEFA Conference League.
Mnacheza cup gani mnacheza? Sasa ni pia kuambia watu. Yaani endelea.
At least ni silver. Hii mmetoka na kikombe ya chai. By the way, ndio kitu Arsenal wametoka nayo hii season, hii glass.
Ah, Chelsea hiyo ni nini unaongelea hiyo? Eh?
Sasa Conference League wana behave ni kama wana prepare for Champions League.
Ah, acha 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 acha. Utafanya watu wajue watu wataanza kutu unfollow. Wachana nayo conference, wachana nayo. Ataongelea hiyo kitu tena. Hiyo ni nini unataka? Oh, sawa sawa.
Hapana, ni kikombe ya silver.
Sawa, sema sema.
Wewe umetoka na kikombe ya chai.
Sawa, pole, endelea pole.
Chai.
So
By the way, ndakununulia kikombe imebrandiwa Arsenal, at least useme ulipataga kikombe from Arsenal.
Thanks. Thanks. But mimi nimekwambia sitaki kikombe. Tafutie jug. Kikombe sitaki.
Jug.
Sitaki, tafutie jug. Vikombe nikwambia mimi Arsenal na vikombe wachana na sisi. Hatutaki. Eh? Na hiyo ime nini chances zenu za Champions League? Do you think ita
Ina mess na hizo chances juu ona Newcastle wameshinda, wameenda number 3.
you're playing kweli kweli. Na sasa hivi baadhi mko na fixture ngumu kweli.
Tulikuwa na golden opportunity hivi Man City walidraw.
But by the City by the way walidraw na nini?
Hivi hivi.
Pia wanajifanyaje?
Ah, Man City unajua mi nasema in as much as mnasema kiwanja ni job, mental matter.
Eh.
Mental ya Pep haikuwa sawa juu home haiko sawa.
Your wife. Eh.
Huwezi niambia ati separate home na huku.
Na yeye kwani chana na Pep pia ako na do.
Wewe unasema wewe ndio ulisema wachezaji wananyanya
Kuna watu waachwa na wana move tu. Yeye sasa yeye anataka kung'ang'ana na wife mmoja. Yeye si ache wife aishie, atafuta tu mdemu mwingine. Kwani haonagi watu vile wanawaka hapa nje kwa dunia? Pep awache bana.
as a female.
Pep move on. Kwani mpaka leo ni hiyo tu story anataka kujitetea nayo?
But sasa ndio wana work on marriage yao, meaning sasa ndio Man City ita work on winning.
Hapana, ni kesho kiambo utakwi.
Juu mental yake sasa ndio inarudi.
Kwa hii life ni kesho kiambo utakwi, ni sawa babe, unachukua tafuta kitu kingine. Sasa utakazana tu naye hapo. Hapana, Pep anajiharibia.
Mentality of African men.
Ah, Pep ana oh, utakwi, oh, utakwi.
Iko hii mentality uko nayo hii unaongea hivi ndio ilifanya Kenya waliamua kulegalize come we stay.
Ah, of course utakwi. Hapana, but Pep ananiharibia. Kwani Pep ama ndamuita nimfundishe basic tu. Sisi tunaenda. Nataka nimtengenee classes.
Pia kwa tricky.
Pep akiambiwa tu ni hivi, yes, sawa Pep, all the best. Tafuta kitu kingine. Pep kwanza ana do, Pep kwanza ana do. Hii ni kitu rahisi sana kwake. Asiekelee hiyo. Ama tactics zake watu wamemsoma.
Hapana, mental yake haikuwa sawa.
Watu wanamsoma.
Juu the minute bibi alisema sawa tuna call off divorce, let's work on our marriage. Man City ilianza kushinda out of nowhere.
Na sasa nini imefanyika kama wewe tena change mind?
Wife amehama sasa, ameenda Barcelona. Ameenda kuishi huko.
Eh.
So distance sasa mental, but mental ya player, mental ya coach ikikuwa sawa vitu zina fall in place.
Ah, Pep waache bana. Ah.
Wewe unasema hivyo, wewe sasa ile ulikuwa na mashida home huko unacheza vibaya kwa team.
Eh. Mimi shida zangu najua tu.
Ama iko inafanya ukose kwenda tizi.
Mami sije kwa mashida zangu gani wewe kwanza unaongelea? Unajua unaongea ni kama mimi niko na shida gani? Wewe, mimi sina shida. Mimi niko sawa bana. Eh?
Vitu zile, lakini unaona ndio maana ulikuwa una perform juu mental ilikuwa hakuna kitu inakudistract on the other side of the curtain.
Ah, mimi niko sawa. Na ni mashida gani na wewe umezaliwa juzi? Wewe unajua mashida wewe? Acha ni maneno kabisa. Eh, wewe alafu nini unaonaje? El Clasico ulionaje?
To be honest, nilikuwa nataka Barcelona ishinde.
Ngoja kabla tuende kwa El Clasico. Man City watamaliza top 4. Watamaliza?
Ah, watamaliza top 5. Juu sisi tutamaliza number 4.
Watamaliza top 5.
Chelsea tutamaliza number 4, Man City tutamaliza number 5.
Nataka unifanyie research ingine. Nimeona team zinacheza Champions League. Hii ni homework nakupea. Timu zinacheza Champions League ni tano English Premier League.
Eh.
Na Europa timu zote mbili ni za England.
Eh.
Does it mean bado hiyo timu ya England wakishinda Champions League tuko na timu sita za England za EPL?
So this time kuna kitu we call a conundrum.
Eh.
There is a very good possibility these 10 teams zita qualify for European Championships next season.
Eh. Eh. Nini hiyo?
There's 10 teams from the EPL zinaweza qualify for across the board ya European Championships next season.
Eh.
Juu top 5 wameingia Champions League.
Europa League wameingia na mlango ya nyuma. Do you think hapo kuna yeah.
Mlango ya nyuma, mlango ya mbele, mlango ya side ni qualification.
Team 17 inachezaje Champions League? Hata si fair.
Sasa ni lakini ukisema kweli unaingilia team 7 unaingilia Man U kucheza Champions Europa.
Ama 16. Ah, si fair, haifai kukuwa hapo karibu. Singili
Au angalie Tottenham pia wako huko chini na wanacheza the same cup.
ndio nasema 17, nasema 17 na 16 watu si fair, si fair, si fair. Hii kitu inafaa kitu ifanyike.
Unaongea tu hivi juu hamjaishinda.
Hapana, si fair, si fair hata kwa watu wanacheza Champions. Huko atakuja watakanyaga. Unaona kwani huko hakuna watoto wadogo huko. Ati sijui nani.
Sio ndio imefanya mjaifika final.
Sijui huko ni Arsenal, Arsenal kidogo Madrid, kidogo umepelekwa Paris, kidogo uko Milan. Yaani mambo ni hivyo. Munich, huko watatoa points.
Arsenal, I respect you, I respect Arsenal fans.
Watatoa points. Ai. Ai.
Hii go ride or die attitude mko nayo like no other.
Ai, wanacheza. Niambie mambo ya El Clasico ulionaje? Hii imeenda.
Aya, kwa hiyo homework unanipatia ya qualification. Sasa let's break it down properly mpaka niliweka notes. So automatically thanks to Arsenal na Aston Villa kufika mahali walifika Champions League, five teams Aston Villa na the other red team yenye ina claim kuwa great.
Thanks to gani hiyo?
Hmm?
Kumbe tunasaidia watu sana.
Ah,
Ni nani hao? Timu red gani?
hii ingine yenye ina claim kuwa great.
Ulinzi, ulinzi, unajua pia ulinzi over red, ulinzi.
Ah, the other English team that has no champions.
Ama Champions League.
Gani? Ambia watu wanataka kujua bana.
Arsenal.
Oh, ati wamefanya nini?
Thanks to those two, 5 teams na qualify Champions League automatically.
Oh, hey, hey. Dharau, wanatudharau na kumbe sisi tunapanga kazi.
But
Bure sana hawa watu. Endelea, endelea.
at least you're good for some.
Ni sawa, ni sawa, siongei.
No, but on a serious note, Arsenal are not good for winning the cups, but they're good for helping some of us qualify.
But tunaweza wasaidia. Okay. Sasa hiyo ndio tumeamua tufanye. Hiyo ndio sasa sisi ni watu wa charity.
That is your mission in life.
Hivyo ndio tunataka, hivyo tunataka hata hataki anything in return hivyo.
Charity work, community service. So, 5 teams automatically zimeenda Champions League.
Zimeenda Champions League.
We are grateful. So, either Man U or Tottenham inashinda Europa, meaning one of them ameruka ameenda huko.
Thanks to Arsenal. So tutakuwa na six.
So that's 6. So, Europa League likely mi naona ikienda Man U. So since Europa League imeshindwa na English team, number 6 kawaida inaoga number 5 kawaida qualify Europa. So sai number 6.
Sasa ni six, sasa ingekuwa 6.
So number 6, since ni English team imequalify Europa, ati imequalify imeshinda Europa, wana inaongezeka.
Na 7. Kwa Europa.
They go down. So 2 teams zinaenda Europa.
Okay.
So you have 5 Champions League wenye wameshinda Europa plus number 6 na 7, that's 3 wameenda Europa.
Na 2.
That's 8 team, 8 in total.
That's 8 in total.
So Conference League wataenda wawili juu Chelsea, now this is dependent on Chelsea kushinda.
Ni wawili. By the way, na Chelsea kama mta qualify champions. Okay.
Whether or not we qualify, tukishinda Conference League sisi tutarudi na the next team itarudi. So that's 10 teams zitacheza European Championships in one season. So vile kutaenda watu hizo the first hizo teams zina qualify, tuko na leg 1 na leg 2 kwa Premier League, kuna leg 3 kwa hizi championships zingine.
Itakuwa poa. Kweli.
So hii season is a win for watu wana support EPL. Tuna dominate huko.
Tumedominate Europe.
Na ikienda vizuri hizo timu 5 zinaenda Champions League. Tutoe hao watu wengine Serie A, La Liga tuwatoe tubaki tupatane round of 16. To make it out of the group stage.
Sawa.
Vile watu sema the trip finally made it out of the WhatsApp chat.
Sawa.
Acha pia hizi dreams za England kwa acha ikuwe England versus England final.
Kweli.
Although tunajua si Arsenal, but we move regardless.
Mimi nimekwambia hatutaki kitu sasa na final tunafanya. Nyinyi jipangeni huko bana.
Kufika final haimaanishi mtashinda, inamaanisha tu mlifika.
Hata hatutaki kufika final sisi. Ai we, hatutaki pressure zenu.
So but Man City hii weekend imekuwa a loss for all of us.
Fall of ya kina nani na nani?
All of us. Arsenal, Chelsea, Man U, Man City.
Kwa nini? Kwa nini?
Mlishinda.
Na mimi kwa mambo ya kushinda wachana nayo kwetu.
Mlishinda.
Mimi si tuko tu sasa. Mimi niko namba 2, mimi niko comfortable.
So this
Mimi niko sawa mahali niko. Nyinyi hiyo pressure ni yenu.
Pressure ni wetu wote.
Hai, mimi sina pressure.
Juu Man City wakishinda mnarudi namba 4.
Sina kama li sina nani?
Nyinyi.
Man City hawezi nipita kwa points.
Kwani mnafikiri tutaongea next episode tunaongea kuhusu hizi vitu, but
Ah, sawa. Sawa. Twende kwa El Clasico.
El Clasico.
Ilikuwa game tamu.
Personally, the same way I'm an Arsenal hater. Sipendi Real Madrid lakini sisema na hate. I dislike them. There's a dislike.
Hapo wewe ni Barcelona.
Ilianza Ronaldo akikuwa huko.
Wewe ni Barcelona. At least hapo, at least.
Ilikuwa by default juu mimi ni fan wa Messi.
At least hapo tuko pale moja, tunaongea sana language moja.
Hata vile niliona Ronaldo hiyo timu yao imeshukishwa vile hawakushinda huko Uarabuni, kuna kajoy nilisikia kwa roho, si vizuri lakini ni ukweli.
Siwe ni fan wa Messi, huwezi sikia Ronaldo akidopoa. Hutaki kusikia Ronaldo anadopoa, si ndio?
You
But by the way, hata mimi ni wa Ronaldo. So akibreak sijui record na kwa nazikashifu juu mimi ni jamaa wa Messi. But Ronaldo pia ni mchezaji mkali sana.
Messi lakini ni yeye na Messi ni wachezaji wakali.
Ni kweli. But sisi ni wa Messi.
But I acknowledge the way they play.
Kweli kweli ni mchezaji mkali sana.
Kimali nilisinyika ni Messi alipewa Ballon d'Or time Mbappe alikuwa na deserve. Hiyo kitu iliniuma.
Nani ana deserve?
Mbappe alideserve hiyo Ballon d'Or after World Cup.
Wapi? Nani ana deserve? Na si Messi alishinda World Cup.
Tukisema oh, hiyo game Argentina na France.
Messi alishinda.
France walipiga comeback ingine legendary.
Lakini nani alishinda World Cup? Nani alishinda?
Kushinda ni hata wewe umesema marefari ubraibiwa.
Mbappe angekuwa na grounds gani? Eh?
Eh?
Mbappe alishinda nini na grounds gani? Messi alikuwa alideserve.
Mbappe alishinda nini na grounds walikuwa wameshinda league hiyo time.
Ah ah.
Yeye single handedly, okay, si single handedly, yeye ndo alifunga ball, alipitishiwa. Yeye ndo France ilikuwa 3-0 down. Yeye ndo aliwarudisha iende mpaka extra extra time.
Sasa kutakuja Messi ndo ile ndo Messi unajua mpaka na mabodyguard kwa kiwanja. Ule Di Paulo Atletico, ule ni bodyguard wa Messi kwa gara achezaji.
And
Anangoja tu pige. Ule Messi ana deserve.
but Mbappe alideserve hiyo boot.
Messi, Messi, Messi siku yote. Hata hivi tunaweza mpea. Juu nimeanza kuona kuna vitu haziingia Messi tu, Messi.
Tunaweza patia nani wapi na mtu anacheza Inter Miami?
Tunampatia huko tu. Tunamget, sio ndo world best.
Hautaki tu huyu anauma juu PSG mwajua na Dembele ako kwa rani.
Sasa tutakuwa
Dembele David Juma hii kitu anashinda.
But mimi nataka hiyo PSG ipigwe.
By the way guys, drop a comment kama mnataka tufanye a separate full video Tukiongea kuhusu possibilities for Ballon d'Or. Juu list ni refu, kwa kama player umeka players 20, although Salah ameenda kidrop.
Kweli. Ni 20 nilionyesha. Eh.
Comment kama mnataka tufanye separate video.
Ah, na nini, El Clasico si ilikuwa tamu? Ilikuwa game tamu, ilikuwa game ya mabao.
Ilikuwa game tano. Hey, ili walirecover vizuri.
Inafaa hivyo.
Hiyo recovery ilikuwa mimi siku expect.
Ilikuwa game tamu. Unaona hata mafans wanafurahia. Hizo madabi zinafaa kwa hivyo.
Derby inafaa kwa hivyo. El Clasico imerudi.
Eh, juu yetu
El Clasico watu walifikiria juu Ronaldo ameenda, Messi ameenda, Neymar ameenda, inakuwa tu game ya kawaida.
hiyo tu ya Gor, hiyo tu ya Gor na FC pia inafaa wako na tu entertain hivyo. Si hata unaenda stadium unasikia kulala. Unaambia kuna game unasikia kulala.
Gor na FC ni kubwa, derby kubwa hapo inakuwaga fans wa Gor
Eh, unasikia kulala, watuchangamshe. Hiyo ni game kubwa ke. Watu wachengane, mabao zipigwe, game ikuwe fun. Si ndio kama hiyo El Clasico vile ilikuwa.
for now, lakini ni fans wa Gor na hizo chance zao.
Ilikuwa game tamu sana.
By the way, mwenye alitranslate ya watu online hiyo fans ya Njoro, wacheni kutafuta vita.
Eh. Eh, wasitupeleke huko.
Wacheni Kijaluo ibaki Kijaluo. Sasa sahii ni inakuwaga sahii for now ni between fans wa Gor na Isikuti ya FC. For now hiyo ndio kitu kubwa, nani ana shout the loudest.
Eh.
Lakini mwache kufanya translations.
But
Mtaleta tribalism hapa.
nini lakini si ilikuwa tamu. Hiyo El Clasico.
El Clasico ilikuwa tamu.
Ligi imeenda, ligi imeenda sasa hivi.
Mimi nilijua imeenda. Hiyo ligi imeenda. Real hawana chance.
Si ndio? Ah, chance kocha ameenda. Kwanza naona mpaka wana
Hapana, Ancelotti I think ni juu tu ameshindwa kushinda Champions League. Na nika players wameacha hii season wametolewa.
alishinda last season Chelsea.
Na wametolewa na Arsenal.
Wamekuwa eh?
Unajua vile inauma?
Kwa hivyo ndio kimefanya kaenda.
Si?
Oh, ni Arsenal.
By the way, mwenyewe ndio amefanya akafutwa kazi.
Oh, okay.
Juu angewashinda ingekuwa sawa.
Arsenal.
Hiyo mchele yenu imefanya mtu amepoteza kazi.
Lakini hii ni madharau gani? Yaani kwa mfumo na Arsenal ndo akatoka.
Kwani
Kwani Arsenal tuko vibaya je?
ndio mnaona kwa hierarchy mko huku chini.
Eh.
But mnaona angepewa grace, angepewa season nyingine hata kama si yote angepewa season nusu.
Ai, Ancelotti hapana. Ah, hapana. Hapana. Acha aende, acha aende.
Angepewa grace.
Pia ni mzee.
It's very unfair.
Hapa ni mzee, unajua pia ideas zake zinaisha. By the way, namrespect sana, ni coach mkali, but ideas zinaenda zikiisha.
Yeye ndo ametengeneza, ame mold very many different players kwa hii game.
Ndio nasema ni mkali, ni coach mkali, lakini sio unaona pia age inaenda.
Ni kama saa hii Inter wataenda.
Ana hiyo nguvu, ana hiyo nguvu, ana hiyo nguvu, unaona ni kama pia inaenda, ni kama ana hiyo nguvu ya nini? Kumanage team kila siku, yani day in day out, unaona? Age pia hiyo unaona pia acha sasa aende wacha aende Real Madrid kwa sababu internationals unaona zinakuwa si mob sana kama ligi.
Keep up na players. But kuna rumors anaenda Brazil.
Kuna anaenda Brazil. So unaona hiyo workload watamchukua.
Unaona kama atamchukua?
Hiyo workload haitakuwa mingi sana kwake. So unaona international games hazikuwa mob. So labda pia itamsaidia.
Lakini saa hii si nini zinaanza qualifiers.
Qualifiers za
World Cup ni 2026.
6.
Qualifiers zinaanza. So huko saa hii workload itakuwa,
Ni sawa, hakuna game mingi. Ah ah, si mob. Hata kama si mob kama za EPL.
lakini unaona mimi sitasema kama kuna kitu sitaongelea personally ni age. Coaching, playing, Mourinho ako 62 na sahi although anapigwa vita huko kule yuko sahi ako yeye ndio head coach wa nini?
Fenerbahce, Fenerbahce.
Fenerbahce.
Eh.
Anapigwa vita huko na ati yeye ni racist. Me by the way, that is a coach I cannot claim to be racist. Chelsea ati ni racist.
Anapigwa vita juu ni mresi ama juu ya perform ashinda kushinda league.
Alisomea, unaona vile coach husomea player, alisomea player akapigwa fine ati he's racist. He's not racist.
But amekuwa hivyo.
Chelsea at its prime tulikuwa na almost a full black squad. Huwezi niambia he's racist. Yeye ndo amegroom akina Obi Mikel, akina Drogba, that's not a racist person. Anapenda African players.
Na alikuwa alisomea mchezaji black. But amekuwa tu hivyo.
Wa timu yake na wa opposing team. Sasa itakuwa ni racist.
Eh, wacha wasome, ule ni coach alisomea mpaka opponent.
Anafaa juu ya foul.
Eh, hiyo si oh, alicheza vibaya opponent. Oh, iko sawa.
But kusomewa ni ball.
Lakini Mourinho akikusomea ni sawa. Wewe unaona vitu ameachieve kwa football.
Ako kwa hiyo table, wanafaa kumsikiza.
Aya, nakwambia ukweli. Ah, lakini kama perform unaenda tu.
Ana perform, si ati wana lose.
Ako namba 2 na walifungwa juzi.
But ana perform.
Galatasaray ni ndani ya league.
Galatasaray ni timu kubwa pia kubeat. So ni healthy competition.
Eh. Na do you think Mourinho anaweza handle size timu yote kubwa kama EPL?
Me personally, Enzo, Chelsea fans tuko split na Maresca.
Eh. Eh.
Wengine ni in, wengine apewe chance.
Eh.
Mimi kama Mourinho anarudi, mfukuzeni, mpeleke kule mtampeleka, hata kama mtamweka technical bench, Mourinho arudi.
Mourinho arudi? Hapana. Sasa hii tactics zake zitamlemea.
Mtamaliza gani? Sasa tuko na his dream squad.
Tutamlemea. Sasa hii watu sasa hii watu wanaenda sasa hii kuna vijana wadogo bana, kina Arteta bana, Mourinho hakuna kitu.
Tuko na African players and they are all young, wenye wanangoja kuwa molded.
Abaki huko ataibishwa. Sasa hii huko ni aibu.
Wait, let's come, nah, wait.
EPL wewe ataibika bana.
Tafadhali, let's calm down. The disrespect is real.
Eh.
Hauwezi eka Mourinho na Arteta on the same sentence.
Mourinho ni mkali but
No, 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 no. Respect, heshima idumu. Kuna watu huwezi eka kwa the same sentence, the same table, the same room. Mourinho mcompare na Pep, mcompare na Klopp. Hata sahii tumekata slot kwa hiyo nini?
okay. Okay.
Mcompare na Ferguson.
Okay.
Si Arteta. Ah ah.
Okay.
Mcompare na Inzaghi, si Arteta, watu tuache shi, ah, hapana.
Mourinho sasa hivi unajua vitu zake ni mkali, lakini sasa hivi hawezi compete. Hata sasa hivi unaona Arteta, hata sasa hivi nani ndo nani? Pep inakuwa ngumu ku compete na Arteta.
But Pep
Kuna sasa hivi ball imechange. Ball imechange. Ni wakali, mimi sikatai. Lazima upate respect yao, lakini sasa hivi ball ina change. Ball ina change sana.
But Pep ni kocha na move na the times. Klopp alienda juu aliona it's time.
Pep Aliona sasa hivi na Arteta. Aliona sasa hivi noma.
But mtu ameleta. Kama kuna Arsenal alijigamba, tuko na coach wa one season coach, one season coach. Nani wamepata one season coach? Liverpool. Slot amekuwa hapo hii season peke yake na shabeba.
Lakini ni kazi ya nani? Kwa sababu hata kusaini kazi ya Klopp.
But kuna timu zingine unaenda you don't need to sign.
Kuna tu mindset Kweli, but acha tumuone, tutamjudge na next season.
Ni sahi Mi actually namjudge na Champions League si season full.
Tutamjudge next season.
Pale itafika Champions League nitatuambia ni kocha anakaaje.
Sawa. Anyway, watu wangu, tumeshukuru once again. Ni mtindo ni ule ule. Mpira 90 plus, please tusaidieni, follow, subscribe, una like, una share. Si ndio watu wangu, alafu itakuwa poa.
Chukua simu ya mwenzako, follow, subscribe.
By the way, hiyo ya kuchukua ya best yako hiyo ndio mimi nataka sana. Best yako unachukua una follow tu, mimi nataka hivyo.
Hata kama Comment tuambieni kenye mngetaka kuona.
Sawa mtu wangu. Tunaomba sana.